Welcome back. This is Sports Exravaganza. We are live. My name is Tony Kwalanda. Every Saturday on TV47 from 4 p.m. all the way to 7 p.m. Hapa ndo tunakupatia story mzima, mambo mingi ya sports hapa na pale, football, American football, athletics, swimming, rugby, yote hapa tunakupatia uchambuzi yote. By the way, yeah, Africa Sevens Women's ina happen by the way. Hiyo nitauliza. Anyway, nimekumbuka kitu fulani imekuja. I was thinking aloud, don't worry. You can always interact with us on our social media platforms, Facebook, Instagram, TikTok, X, yote iko pale. Sasa Timavindi anaweka hapa. Namba ya kupiga simu ni 0795045864. 0795045864 ni namba ya kupiga simu. WhatsApp iko hapo 0793 267 279. Hiyo ni WhatsApp. Uongeleshe. Swali tunakuuliza leo na tunataka simu zimefunguka, tunataka utuongeleshe ni Harambee Stars, ni nini kina dhuru matokeo ya Harambee Stars kwamba hawako consistent? Ni shida yao ni nini? What should be done for Harambee Stars to be consistent with their form? At least washine kila time. What needs to be done? Tuambie maoni yako. Ni coach? Coach aende Azam ama baki Kenya? Na nimesema hivyo head coach wa Mseto ameshika kichwa. I'm not alone in this particular segment where we're going to talk about football matters, na niko na the best minds in football in the country, predominantly football, but of course wao wanakata across different sports. This time I'll start with the lady. She is a diehard. She is an expert. She is a staunch supporter of one of SportPesa League teams, former champions of the SportPesa, any former champions of SportPesa Tusker, Celine Waithera.
Unaona tumekawiana hadi ujui nilichange team. Ona sasa. Ona sasa.
Sasa unaona hii ndio shida ya watu.
Nilichange from Tusker Youth to Tusker. Nini si ngoja nimalize.
Atulichange kutoka wapi mpaka wapi?
Tusker Youth to Tusker.
No, mi bado nimekwama hapo pa mmekawiana.
Umekwama? Umekwama kwa kukawiana.
Hapo.
Oh, kwa kukawiana. Unataka explanation?
Wachana tu na we are on a national TV, wachana na hayo. Wacha. Hey. Hiyo story tunaweza run nayo saa 3.
Wacha tuache. Hiyo story tutaweka kwa podcast.
Haya.
After the show.
Mimi na Waithera tutadeal naye huko kando. Karibu sana Celine, it's good to see you after a very long time. Thank you for going to Tusker Youth. Tutakupatia tu huko, ndio maana tumekuleta. And then of course we have head coach, two-time champion with Mseto FC. Anajulikana kama Michael Banabe. Karibu sana.
Habari ya wananchi. Niko salama.
Wananchi wamekubali salamu zako. Asante, karibu kwa show.
Tangu Jumamosi iliyopita.
Baadaye tujaonana siku mingi.
I am here.
But we are happy you're here.
Yes.
Then tuko na ako on loan signing new recruit. Yeah, ni winger. Of course, the best football mind in Kenya, Benjamin Nkoitoi.
Hi.
Karibu sana.
Shukran, shukran. Nafurahia sana kuwa hapa.
Anytime bana, karibu hapa Sports Exravaganza. Hapa tunakuanga free, tunapiga English, Kizungu, Kiluhya, Kimasai, Kijaluo, yote iko hapa, tunaongea hapa.
Kabisa.
Wacha tuingie kwa maneno ya hii Harambee. Kuna shida. Celine, tuna shida ama tuko tu sawa? Kwa maoni yangu tuko na shida, but of course maybe on your kutoka kwa Tusker Youth pengine hawaoni kaa kuna shida.
Honestly, I feel like we are lacking something, but when I saw that squad, I was like, okay, whatever Benny is trying, let him try. Because we saw a number of players being dropped, of which we didn't expect. And if you look at yesterday's game, I feel like we lacked a number of players in, like we don't have numbers of players in the opponent's side. Like for us to score, for us to get chances to score, we don't have like we saw Lenkupai, we saw Jonah Ayunga, we saw the likes of Ryan Wesley, but we still have something lacking there. People were saying that now that the captain is not there, Michael Olunga, Ryan Ogam is going to shine, but we didn't see that happen, even though yesterday we played good football. Ile mpira, oh, mpira ya carpet ile.
Haikwenda juju.
Haikuwa inaenda juju, pum, pum, pum. Yeah, but I feel like, yeah. And again, you look at the midfield, still we need a creative player in the midfield. Alpha Onyango is there, But I feel like we need a creative player in the midfield. But yeah. And again, you look at the foul committed by Rooney. I think people were saying that the game was poorly officiated, but I don't feel like that was the case.
Excessive.
But the fall of by Rooney that cost the penalty, it's game. People foul each other, people get red cards, and yeah. So I feel like whatever Benni is doing, we should give him time. Na kama anaenda ende mapema, we try other coaches because we cannot be hearing leo Benni anaenda, kesho haendi, the other day anaenda, the other day haendi. But I feel like it was good. Kibet made his debut yesterday. We saw the likes of Otiende from Nairobi United made his debut. And we have seen the likes of Akina Ovella making a return, which is a good thing. I feel like we should just give Benni time. Right now, I feel like he's doing like a rotation of the squad. He's trying. Benni will see him at the stadium trying to pick the best players. You saw the likes of Brighton Onyona, the Gor Mahia player, good, good player. Sheriff Musa, good, good player. I think he's going to the stadium and he's picking the best of the best. So we should just give him time. But I feel like we have a problem because was it pay psych time ya Chan, alafu all of a sudden we're like this.
Saa hii tumerudi tu square factory settings.
The games we played, Burundi, we won. We went face the other team of akina Sebastian Haller, huko Ivory Coast. We lost, but that team is pretty good. If you look at the squad, the likes of akina Ahmad, Adingra, that is the team that won AFCON. But I feel like playing Senegal next is going to be like a good, good thing because that team is full of stars.
Yes.
The likes of akina Eduardo Mendy, Nicholas Jackson, yeah.
Don't mention Nicholas Jackson.
Yeah, we have Matasa there.
That guy is not a player.
I feel like it's going to be like, it's either they are going there to learn or nothing, because that's the opportunity to learn. You see what star players do, the likes of Sadio Mane.
Yes.
Yeah, I feel like, yeah, we give him time. Yeah.
Sure. Time, me time, me time.
We're not playing any international matches anytime soon. So like, I feel like he has time. He has time, yeah.
Time to readjust, switch and all that.
Yeah. But kama atatupea results AFCON, he should leave early. We can get Anslot
Kama Selina amejam naye.
Eesh.
So kasirika vibaya sana naye.
Barnabe anafikiria nini? And of course, Barnabe of course akipata his thoughts about Harambee Stars and where we are standing. Posta Rangers versus Mara Sugar, nasikia iliisha draw draw 1-1. Hiyo ni draw. Posta na Mara. Hii game ilikuwa boring aje.
Boring.
Mathare United na Kakamega Homeboys. Mathare inachoma bet. No, actually Kakamega Homeboys wanachoma bet. 0, Mathare 2.
You happen, Tony.
Ni ball.
Because nyinyi mmezoea tu kaakaa lazima washinde. Wamekuwa pale juu. So Gor Mahia pia wamepata nafasi ya kupunguza hiyo gap.
Ya kupenya. Kakamega Homeboyz pia wacha kutupa.
But before maybe me I speak about the game, allow me to criticize a bit because I was not happy.
Yes.
I watched the full match. But I was not happy with the venue, the match venue.
of Harambee Stars game.
For heavenly sake, this is
Harambee.
Yeah.
national teams.
It looks like a training ground.
It's like we're somewhere in Karura.
Yeah.
Huh?
Wametunyima TV imewekwa mahali.
Bwana.
Rudisha ndo nionee huko basi ndio hamtaki kupatia wangwana.
Hawajatupea. It's like we were somewhere in I don't know.
Kwa forest hata naona mamiti huko ni kama shrubs ziko huko nyuma.
Come to you, yeah.
Sijui, unaiona hiyo stadium?
Ndio huko.
Asante sana.
Ndio naonea ni venye tu hapa.
Just look at that.
Ai, by the way.
Alafu to make the matter worse, did you hear the fourth official call numbers? Number 10, number 5 out. Hawana board ya kuinua.
Ai.
Oh my God.
Did you see that?
Very low.
Yeah.
Na hii ni international game.
Let me tell you, mimi hata kwangu mseto mi hujaribu kuandika na bairo kwa karatasi ainue.
Hakuna
I mean, this was not really respectful, wacha niseme hivyo, na organizers wa hii game in Turkey, both nations. I mean, maybe tungefanya better.
True.
Because hapana, hiyo giza, alafu kuna sijui kuna kabarabara hapo, unasikia tu tuhoni. Alafu sasa unajua ina kuexpose juu hakuna hata commentator. So unasikia everything, literally everything. You're listening to the boda boda guy, Saying nimekubeba na chwani, usinipe 30. Unasikia tu hapo tu tukelele.
Yote.
So mimi I was not happy. I think we deserve more. These players deserve more. And if we really need to, si lazima friendly za aina hii. It's not a must. Kama hakuna, hatuwezi tukachezea kwa kitu itavutia, wacha ikae. Hebu angalia hata lighting. Nyayo is better. Angalia, angalia huko bwana, mtu anaweza tokelezea kwa hiyo bush na aingie hapa na apige mchezaji wetu ama afanye something.
Na pa anaweza kuja na
You see, even at a stadium.
hata lion inaweza tokeleza huko nyuma bana.
Jesus, just look at kuna kagari kanapita, unakaona?
Hata simba inaweza chomoka huko ama kijirafu ama kibuffalo.
Kuna kagari.
Hey, buda.
I mean, everything tu ilikuwa tu mbaya from even the officiating, although mimi huwa si blame officials. But really I think coming to the game, wacha tu tuachane na hiyo because sasa ishapita. I think maybe we'll do better na hii Senegal. Tony, mimi na feel pia lose jana, ukiangalia the number of training sessions, if I'm not wrong, zenye head coach hakuwa around. Nafikiri hata amewajoin huko if I'm not wrong.
They said it was passport arrears.
I mean, it's nothing. Alikuwa tu anapiga mboka, alikuwa tu anapiga mboka tu, because we've heard whatever has been transpiring, eh?
Propaganda.
Yeye na mboka ya huko UK, so Scotland, if I'm not wrong, yes. So hizi story tumalizane nazo, na mimi ninasikia vibaya because Harambee Stars actually ilikuwa imekam vizuri.
Yes. Yeah.
Ukiangalia the kind of football, hata kama ground ilikuwa mbaya, what you play yesterday you could follow. Inatoka hapa inaenda hapa, unaona yenyewe wase kuna kitu wanajaribu kufanya. And actually kitu ilitukosea jana ni finishing, because creation, tuli create a lot of chances, especially in the first half. Kuna one on ones na goalkeeper tuli create, Ayunga alipata, tulipata mob sana. Substitutions pia zilikuwa poa, alipatia watu nafasi and they express themselves, but the finishing side haikuwa clinical. Hiyo ndo kitu ilituharibia. But again, mimi na feel we have to be very angry because such matches inakushindi za kushinda na kubrag kidogo, because ukikutana sasa na Senegal, hiyo inakulima tu nne, inakulima tatu, tena unashindwa, ah, what am I doing? But honestly, the coach was, wacha niseme, because mi nakwambia it won't take long before amejitoa. Hata yeye mwenyewe alisema that club football anaweza penda sana mahali yako frequent.
You can yes.
So tusishtuke akitoka, alafu Rangers ikikupatia deal, we ni nani ubaki Harambee? So anyway, kuna kitu ana build na mimi nasikia vibaya because ataiacha katikati, na akiacha katikati someone else will come in na ataleta mambo yake. So hiyo inaweza kutu dismantle kabisa, leave alone story ya CHAN, because kuna sasa mentality ingine ambayo wachezaji wamekuwa nayo, professional, na tukitafuta coach mwingine, because tunafaa kwanza tutafute another quality mwenye anaweza kuja aelewe what Benny was doing na aendeleze hapo.
Hiyo nafikiri itapatikana kweli mzai.
Walete Ancelotti, ni mzee, hawezi kata.
Hey,
Yani mtu mgani mwingine tu tuambiane tu kweli ambaye ako better than McCarthy
Jurgen Klopp.
Nani?
at Arne Slot ndio waenda apige huko
Ten Hag ako na job?
Jurgen Klopp.
Jurgen Klopp
Ten Hag ako na job?
ana job.
na mjalipa nani Engin Firat
Firat.
Aya, ya Benny McCarthy pia maybe kuna stories in vile. Wacha tusiongelelee, maybe there are stories.
itakuja tu.
And Firat has been talking, like he's just here, here, here.
He's talking, he's talking.
Benjamin, just before I bring in Benjamin to share, we have naambiwa kuna tuko na, let's listen to one of the Harambee Stars players and what they said about the outcome of that particular international friendly.
With the result, obviously losing 1-0 to a penalty. I'm not sure, we haven't seen it back if it's a pen or not. It looked 50-50 at the time. I think as a team defensively, we're quite good. They had a couple shots, but other than that, the only real chance they had was obviously the penalty. And for us, I think, especially first half, we need to make sure that we take the chances. We get good opportunities. Maybe the last pass or the last finish is just not right. But we made I don't know how many chances tonight, but it felt like we made a lot. We had a good game plan to sit deep, and then when we recovered the ball to transition quickly, which we did probably more in the first half. In the second half, they had a one-goal lead, so they dropped slightly. But yeah, I think the game plan in the first half worked. It's just down to us as forwards, midfielders, to take the chances.
Hiyo uwanja iko tu sawa. Hiyo nyasi inakaa very professional. Carpet iko sawa. Shida ni Barnabe anaogopa. Unajua Barnabe penye anaishi. Where Barnabe stays, ako karibu na forest.
Bwana.
So anaonaga mabuffalo zinachomoka tu kutoka kwa giza. Sasa anafikiria huko penye hawa wangwana wako huko Turkey. Ma hippopotamus zinaweza tokelezea huko ndani zisumbue kina Lenkupae.
Hii game wangeileta annex.
Yeah, no.
Wangeileta tu annex hapa tu Kasa na bado kungekuwa
Hey.
Mungekuwa tu safe.
sawa. Tungekuwa tu safe. But sasa iko somewhere mahali hata I mean, bwana.
Yes.
Benjamin, kwa maoni yako, of course umemsikia. Umesikia player wa Harambee Stars and of course the status of the stadium. Do you agree? And I mean, kwa maoni yako hiyo game ya jana ilikuwa vipi? Hiyo game ya Harambee na
Okay, first of all mi niko na mixed reaction kwa huyu kocha Benni.
yes, McCarthy, yeah.
Benni McCarthy. First of all mi nimependa project yake ya kuleta young talents, kuwaleta kwa squad.
Yes.
At least hiyo inaleta kuna future ya team.
Kuna hiyo transition, kuna handover, yes.
Ana build, kuna hiyo transition, wale kina Olunga wakienda, we have kina Ogam, kina Lenkupae wako pale, wana take zile positions. Na kitu ingine nilikuwa nafikiria ni huyu jamaa vile nilisikia vile alikuwa anasema ati yeye is still young to be a national team coach. Hapo naona atatuacha anytime. Na atatuacha na deni pia vile atalituacha ameenda tukiwa na deni yake. So na feel like huyu jamaa ni vizuri atoke mapema.
Atuambie mapema.
Atuambie mapema kwa sababu atatuacha. Tutaenda kufika huko hiyo AFCON hapo hivyo. Jamaa atuache before hata tuingie kwa game.
When AFCON is far.
Sema tu aende ndugu yangu. Sema atuache ina sound vibaya.
So
Sema tu aende.
ni hivyo, ni ukweli. So aende tu mapema.
Aende mapema.
Tuko na coaches wazuri hapa Kenya.
Aende tu.
Mi nilipenda project ya Kimanzi back those years. Alikuwa very very good. Alikuwa ananurture pia talents na ukiona ako na game plan. According to na Barnabe vile amesema na hiyo uwanja ya jana, mi nimeona tu uwanja iko safi. So msituni, kama wewe ni player, wewe ni player. Piga game, fans wakue, fans wasikue, piga game safi.
Taifa. It's Kenya.
Huko ni nje. Hapa Kenya naye tungelia fans. Huko hatuna fans huko majuu.
Unajua, it was not a must the game to go to Turkey.
Equatorial Guinea.
Yeah.
Yeah, it must, yeah, so
Yeah.
I really didn't know.
the planners wangeleta game hapa Kasa. Mashabiki tungekuwa huko ndani, at least wapee hawa vijana motisha. So kitu ingine, jana tuli create chances mingi na hatuku utilize. Lenkupae pale na Ogam, eish. Linka pia iko sawa lakini kumalizia ndio shida. So next game hiyo ya Senegal ita determine a lot na tunahitaji sasa tuone real game ya Harambee Stars ile ikirudi. Alafu kitu ingine I realized hawa vijana bado game ya Kenya motivation ndio tunahitaji.
No, motivation iko.
Hapana.
Hapana.
Iko.
Wacheni hizo bwana.
Tunazoesha watu vibaya.
Motivation sio pesa, not necessarily pesa, not necessarily
Benjamin, tunazoesha watu vibaya.
Hakuna bwana.
pesa.
Sasa ati watakuwa wanafunguka tu, watakuwa wanacheza vizuri ati wakati wamepatiwa 1 million.
Sasa mpaka friendly prezo atangaze milioni.
Game no.
Wacheni bwana.
Nafaa watu wa
Utakausha prezo bwana.
But we get what is.
lakini si eti sio necessarily kuwe president atoe hizo nini, hizo pesa whatever.
No, we understand what is.
Hata motivation pia ya mdomo, at least hawa viongozi wetu wa chip in, waongelee hii team, waseme, "Hey, we need to do this. These players are doing a good job." Waendelee hivyo hivyo, at least waongeleshwe. Si eti tungoje tu mfuko ya preso.
But the motivation is always there from the fans, from the, like, they always get their allowances when they are paid.
They have allowances, bro.
The flag.
The kids are good, the
Hey,
And
training ground is better.
but I don't think
then let me tell you something, my brother. Playing for the national team is a privilege.
True.
The moment umeitwa national team, there are hundreds and thousands of players waiting for that chance.
hiyo jeshi. Sure.
So usituambie tu kumotivate, ni either uperform ama udropiwe. Simple.
Story na motivation.
Kando.
Motivation is good.
Nitawapea top striker wangu Roni aende acheze hapo. Yes, nitawapatia Charles mwenye alinifungia bao la ushindi Kasa ni pale Dandora awachezee.
Perform.
If Ayunga doesn't want to score, it is a privilege. Hakuna story ya oh, ah. Umepanda ndege, umepewa allowances. You are the best in the country. That's what it means.
But I guess we saw quality from Chan, the likes of Boniface Muchiri, always performing. I think, I don't know what Benny is always trying to do because Ayunga was not there. And then we saw him drop Akina Adam Wilson. You see, we were starting to see them, and then all of a sudden, umewapeleka sijui wapi.
Kina Odhiambo.
You bring Ayunga and all that. I don't know. It's like, okay, I'll use Nairobi United, the likes of like Shami. Shami was a Tusker player once. He was not performing good, but now the coach of Nairobi United is using Shami. Like he plays him back to back. Like this game he plays, the next game he plays, the next game he plays. And when he plays like six matches and he's not performing, that's now when you drop him. And I think that's what Benny should do. Like you play Adam Wilson this game, the next game, the next game. But if you don't see the performance, you drop him. Now you bring the other one. Yeah.
Okay. Yeah.
Umesikia mambo ya makocha?
Mambo ya makocha ni ngumu.
Inafaa hivyo.
Mambo ya makocha ni ngumu, but McCarthy, of course, definitely has all the instruments and support. I was with the president of Football Kenya Federation in Machakos County this week in the president's and SG's seminar in NOC, discussing about the road to LA. And I engaged, of course, the president on a one-on-one basis about exactly the plans they have. So very soon, mkalie, mkae standby, nitakuwa na release hiyo exclusive.
You keep on cooking, my brother.
Buda, sichezangi na kazi.
Hey.
And tell them to play coach. To play
Yaani
We are waiting.
coach.
paniko tu hapa.
Sichezangi na kazi we.
Nangoja.
Nilitoka Manda Shivanga kutafutia watoto wangu chakula bwana.
Na kutafutia pia raia news, habari.
Yes. Aya, hawajaipata. But of course, Harambee Stars. Now, talking about Mseto FC coach, Senegal, now that we were beaten by Equatorial Guinea, what do you think Nani Sadio Mane will be doing to us?
Yeah.
Kina Koulibaly.
Really, it's a big test. It is a big test. But I appreciate the federation that they could get such a friendly match, because I myself, as kwa mfano Mseto FC, I have played good teams kwa sababu ninataka kuona.
But it's a friendly. Was setting up a high profile.
I have played Naivas, I have played even KCB, I've played Matano in a friendly match. And I feel I need to see a lot, and also not for myself, the players themselves, they also need to learn 1-2. Benny si kusema kwamba ni ana learn because ako na experience, anaweza coach even Senegal, any other team. But structure wise, what do they do? How do they do it? Skills here and there. Because it's something I say and I tell my players hata tukiwa zoezi, nawaambia mchezaji huwa afunzwi na coach, mchezaji hufunzwa na mchezaji mwenzake. Because mimi at your age, at the age of 20 already ushamalizana na stori zangu za kukwambia control hivi nini. So what you see someone or your teammate do, hiyo ndio unajaribu ye ufanyaje, technique ya kucurve anafanyaga aje. You see, hata mimi mwenyewe na hii mwili yangu naweza kosa kukuonesha hiyo technique, kuipiga vile inafaa, but mchezaji mwenzako atafanya. So for us with Senegal, really we are not going there with a must-win mentality. We are going there to see, to observe, to learn, to make sure that tuna get.
Register.
But at the end of the day, pia tunahitaji kutoka kwa the cocoon of learning. That whatever that we are learning, pia tunafaa tuanze kutoka. Ni sawa we are, kwa sababu they are ahead of us, in different aspects.
Quality.
Yeah.
But tunafaa sasa tuanze kucompete. If at all we want to reduce numbers zile tuko in terms of the ranking. So tujaribu sana kutafuta ushindi. Na ukiangalia the Harambee Stars maybe ya zamani kidogo ingepigwa 7, but maybe saa hii utapata ni 2 ama 3, because tumeiona hapo awali with the likes of Morocco and whatever. But huwezi linganisha pia CHAN na this kind of level. So mimi honestly I'm rooting for them, but tujaribu now tutoke kwa what went wrong wakati wa Equatorial Guinea. Hiyo game tulicreate. Now in the training session, coach atajaribu kuangalia aone how can we play this game to reduce Fouls ambazo zina lead to deadly set pieces. What can we do to make sure that we now maximize on the creation yenye tunafanya pale kwa the third quarter mpaka kwa final third? What should we do?
Yeah.
So if kwa mfano kwa hiyo game tutapata bao moja ama mbili with the same thing yenye tulishindwa kufanya na Equatorial Guinea, the coach will be happy. And anyone who understands football will be happy because tutakuwa tume improve from e game. So that's what we will be looking at. Hata mi nikiwatch game, hiyo game nikiwatch, nitataka kuona tume improve from nini kutoka hapa mpaka kwa hii ingine.
That would be interesting. Celine, looking at our FIFA rankings, I mean, in Africa, with Senegal. Senegal, of course, up there with the likes of kina Morocco. Sisi Kenya, tuko na kina timu gani watatu hizi?
Burundi.
Tuko na kina Burundi tu hapo karibu, Rwanda hapo karibu, hii Tanzania wako mbele yetu hapo, tuko the same, wako mbele yetu nafikiri na spot moja ama mbili.
Burundi huko. Rwanda huko.
No, this is where levels come in. If you look at Senegal, I'm pretty sure they're second on ranking in Africa.
Hey, top 5 bwana.
Wacha tuangalie tu.
They are second in top in Africa, and yeah, after Morocco.
After Morocco, I guess.
So I feel like upper levels too. And again, I remember Firat tweeting and saying that, oh, he was able to hold Ivory Coast when he played them in Abidjan.
Ile game ya 0-0.
Yeah, that one for 0-0. And again, Sasa, I'm trying to say, like, Benni should not go to that game with a defensive mentality. Like, you're going there, uchezeshe.
Offensive.
No, defensive. I'm saying defensive. Like, you go, you play Kibwage, Sylvester, Rooney Onyango, and maybe, usiende like now with a defensive mentality.
Siogope. Siogope tuende kupiga low block kama Tony.
Yeah. That is what we used to see with Firat. That's why he was saying that we didn't beat Ivory Coast. But again, yeah, you defended 90 minutes.
Alidefend 90 minutes, hata yeye anajua.
You didn't even attack.
Boring football.
And by not attacking, you are attracting pressure on your side because now you're defending like umekaa mnasema acha tu tusifunge, to defend tu.
Ika 1v1 tu hapo.
And then we played Ivory Coast with Benni McCarthy. He was more of attacking, attacking, not defending.
Attacking.
And I feel like that is what like we should go into this game with. Yes, tutafungwa, but tusi attract like ile pressure ya kufungwa.
Na tukae kama malo block.
Yeah.
Just before uendelee hiyo, unajua uko na kitu mingi ya kusema hiyo ya offensiveness. Wacha tukunywe uji off camera, alafu tunakuja.
No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrach Oma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. Only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrach. Only on TV47. Looking for the perfect way to kick off your weekend?
Pole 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 pole. Hiyo ni salamu ya Mluhya kabisa.
Tune in to Friday with Betty, the most exciting show on TV.
Betty, one tear gas. Ilikuwa pap. Betty, I don't know where those guys went.
Walikutoka.
From the latest news and trends to unforgettable moments.
Mimi ni simpa. Hiyo nao nakubali.
Wewe ni simpa.
Mbaya.
Friday with Betty is your go-to show for a fabulous Friday night.
Meteorological, meteorologist. What is that word, Willis?
Tune in this and every Friday at 9 p.m. and let's make your Fridays unforgettable. Only on TV47.
Enjoy uninterrupted live streaming of your favorite programs on TV47 and Radio 47 on the go with our new mobile-friendly website. Experience the future of broadcasting. Visit www.tv47.digital or scan this QR code and stream your way to endless news and entertainment. Welcome to the home of untold stories.
This is Kenya's number one talk show, Dr. Ofweneke Tonight. My name is the Eagle himself. Dr. Ofweneke is my name.
We are flipping the script, but guess what? Or should I say, guess who is taking over tonight's show?
Yaani wewe furahia umekaa na kasupuni.
CP unit ni Punet.
Ni Punet.
Punet.
So you guys knew about Sawa basi.
Piga piga.
Sema, hata ongea hivi the whole time.
I don't want to go back to brokenness.
Never.
I just love the high life. Siwezi taka kuimagine ati nimesota.
You'll have to watch to find out. Tune in every Wednesday from 7:30 p.m.
Welcome back. This is Sports Extravaganza. My name is Tony Kwalanda. 7 or 8 minutes after 6 p.m. Kenyan time. Every Saturday 4 to 7 p.m. Hapa ndo nakupatia. Remember also on this period ya kuanzia 4 mpaka 7, every weekend huwa tunakuletea game, live football matches, EPL, La Liga, Serie A, Carabao, Championship, Bundesliga, French, yote tunakuletea hizo magame. So next week stand by, kuna game kubwa kubwa tutakuwa tunashughulika nayo tukuletee. But saa hii of course tuna focus na mambo ya Senegal na Harambee Stars, Benni McCarthy na Senegal, kutakuwaje? Itakuwa moto. Celine, ulikuwa unasema siko peke yangu, of course niko na head coach Mseto FC, niko na Tusker Youth FC media expert Liaison Celine Waithira na niko na Benjamin
Goitoi.
Nkoitoi. Utanisamea ulimi yangu ni nzito kama tu Nkoitoi.
Hey.
Benja, acha niseme tu Benja. Sasa nilikuwa tulinterrupt kidogo before break tukienda kunywa uji. Nika interrupt Celine, pole sana. Na Celine alikuwa ameanza kushika moto, ameshika moto ya story ya tucheze offensive against Senegal, tusijaribu kucheza vitu zingine. My friendship, endeni offensive mfungwe, hazitakuwa chini ya 7.
But you see, that is better because you are trying to attack instead of tumekaa pale defense, tumekaa nguvu ngumu, huwezi pita Omija, huwezi pita Kibwage. I feel like, okay, there can be a shift of formation. Maybe we use a formation like 3 5 ama 4 2 4 4 2. I think that's better.
Kenya 3 haiwezi.
We use eh?
Kenya 3 back 3.
Hey.
Back three. Yes, I'm saying that because this is like a game that, okay, let's see.
Piga mtu can't.
I'm not the coach.
442. 442, 442, low block ya 442
4-4-2 is better. Yeah, 4-4-2 is better.
Iko sawa.
inaweza ama 4141.
But now, who are we gonna use there up front? Ayunga and Ogam.
Of course.
Ogam, yeah.
Okay. So I feel like whatever the coach decides, mimi si coach, sina D C ama D. So I don't know. So yeah, whatever the coach decides, that's it. But I feel like it's gonna be a good game. We go there with our, nika tumeenda ku benchmark. It's like we are benchmarking. So like we go there, take notes. No, this is a team in AFCON. December watakuwa Morocco, si tukiwa hapa tuking'ang'ana na ligi yetu. So yeah, we should like take some few notes from them. Yeah.
Yeah, we hope mtaona hizo manotes kabisa. I hope mtaziona. I hope itafanyika. But Benjamin, wewe kwa maoni yako Senegal, as venye mnasema, mnajua mkikuwa offensive inamaanisha pia inafaa mfunge bao. But kama hatuwezi funga against Equatorial Guinea, team yenye tunajua of course iko way lower than Senegal, na hatuwezi funga bao.
Hey.
Now that's where the supply of the ball come in.
Sasa mnaenda Senegal, wale ambao wako actually nilikuwa nasoma hapa rankings za FIFA na Morocco is top ranked team in Africa.
And 12th in the world, followed by Senegal, who are 18th in the world, followed by Egypt, who are 32nd in the world.
Yeah, Senegal.
Alafu Algeria, alafu
Where are we?
Alafu kuna sisi.
Nigeria, alafu kuna others.
Page 3 ama 4.
Page ile una clickingi 1 2 3 4 7
1, 2, next.
Yes.
mpaka inafika next.
Ikiwa ni ranking ya 10 10 10 after page 10.
Eish.
After page 10.
Eish.
Benja.
Okay, my take on hii game ya Senegal. Hii game ya Senegal inaenda either to expose ama ionyeshe ya kwamba we are a team to compete. Game ya Senegal inaenda kuwa game yenye itaonyesha saa who are we. Tutaenda kupanic kwa hizi timu kubwa ama tunaenda kucheza calm. Mimi kitu naweza sema Benni acheze tu, akuwe tu calm, acheze tu 4-4-2 vizuri, asiende na hiyo mind offensive. Ukienda mind offensive bao ni 10. Ile ni Senegal. Wanajua ku create chances, kina Sadio Mane in the flanks, center forward, hapo wako sawa.
Now that's fear.
Ukijaribu ku move, mi ningependa move as a team. Acheze tu 4-4-2, low block vizuri na ataweza kumanage. Not necessarily to score more goals. Tukipata opportunity moja hata kama ni counter, tuko na vijana wa kukimbia. Our boys are very young. Huku nyuma Omija ako sawa. Huko najua pia na ile coordination pia na ya Omondi hapo nyuma.
Yes.
Yes, najua anaweza stop na hiyo leadership quality ako nayo kidogo. So tukijaribu kuenda na low block, I think tutapata result, a good result. Mi nasema a draw is good. Tukitoa draw, hii game hatuendi kushinda.
No, that's a scarce mentality.
Tuende tutafute draw.
But you see, no, hiyo ni mentality ya watu wa Arsenal.
Scarce mentality.
Na huwezi ukakataa. Huwezi ukawatoa hapo. Wao wanajua tu we ng'ang'ana, bora ushinde kabao kamoja uko tu sawa, ama draw, na alafu wangoje next season.
Keep clean sheet.
So tumezoea. But let us revisit this. Why did we choose, if today umeingia kwa viatu za Benni as the head coach, why did we choose to have two friendlies, one lighter friendly in the name of Equatorial Guinea, because comparing the two teams, Senegal and Equatorial, Equatorial iko lighter, and a hard one in the name of Senegal? Why? What is he trying to achieve? Is Benni, is it that anataka kushinda hizo game ama kuna kitu ingine ilifanya akaitisha hizo friendlies? That is the question. So maybe from where I sit, we as Kenya, we are building. We are not yet into the bracket of competitors. And it is okay, Celine, tukubali. We are not yet there because of even our league. National team inatengenezwa na league yenu, infrastructure, training facilities, of course, education wise na makochi wenu wenye mko nao, players wale ambao mume export, the qualities ziko kule. So first of all tuangalie exports ziko aje. Hiyo already ina determine the kind and the level league yetu iko. Number two, our coaches with of course due respect, wako poa, mimi sina tabu nao, wako sawa, but infrastructure. So sisi tuna build, sisi hatujafika kucompete really, usemee hatunaweza enda toe to toe with Senegal tuwashinde ama tukuwe na. So mimi that's why I said in my previous sentiments that we are going to learn or to benchmark, as she said. Kwa hivyo mambo ya kusema ati maybe low block o tufanye hivi ndio tushinde hii game ama tusipigwe mingi, haiko kwa kichwa ya Benni. Kichwa ya Benni ni moja. He has a way of playing. Benni ako na way of playing. Be free as a player. Express yourself. Piga pass, move. Let's play tactical football. Sio pa pa huku na huku. So once as a coach you have established that in your players that this is my style of play, now you start working on them after selecting the players that you feel can help you. So Benni anatembea kwa stadiums akiangalia the right players or talents to use kwenye system yake. That's why pia unapata kuna drops, anafanya, ana drop huyu amemleta, anaona huyu kidogo kwenye vile mi nataka kutengeneza project yangu, kuna vile haiwezekani. Though national team huwa ni tricky because every season unaweza pata wachezaji wazuri kuliko wale ulikuwa nao. Unapata mchezaji amecheza game mbili Mtaki, ameimpress na amepiga mabao na national team inamhitaji, ataitwa. So iko tricky kidogo, but there is something that Benni is building at Harambee Stars, and that is what anaenda kucheck. So jana ndo nikasema kuna lessons alitoa. I'm very sure he was disappointed kidogo because kuna vitu hazikuwaka. Kwa sababu pia friendly ilikuwa light. Huwezi niambia nikicheza na timu ambayo iko ligi yangu at regional wanifunge, then niende kucheza na timu iko NSL, nita expect good results kama sijatengeneza what happened ama what went wrong. So basically that is why we are going for that friendly match. We are not going to win. We are not going kukaza. Wachana na yule anasema mimi nilienda nikatoa draw. No, hatujipigi. Na ndio maana utaisikia Benni akisema, oh, niliweza hapa, siku nini hapa. He knows what he's doing and he has a project. That's we are praying to God that, bwana usiende saa hii, na kama unataka kwenda pia songa so that tuko na time, because whatever he's building is amazing.
Tuambie mapema.
So ukiachia katikati ni mtoto anaanza kutambaa, umetukosea sisi kama mashabiki.
Haya. Maoni yake ya head coach wa Mseto FC, Michael Banabe. Na kuna messages ambazo zimetokezea kule WhatsApp. Mmoja hapa anasema, when you send your comments and your feedback kwenye WhatsApp ama kwenye simu, tuambie jina lako na uko wapi. It will be good of course for our benefit ndio tujue unashabikia player mgani kwa national team. Sisi kama watu wa kutoka Western tunajua ni nani tunashabikia. Huyu anasema shida ya Harambee Stars ni players wetu hawadai kucheza kama Olunga na Victor Wanyama tena. Walimfanya makosa kupea do game za CHAN wakiwin, then saa hii wanalegea.
Ukweli.
Those are your comments. Celine, hii do imesumbua maplayers wetu. I'm just trying to analyze the comment by this.
Okay, the money is good. The money is good. Tuliona wali perform, but I don't think like the money matters that much.
Ilisaidia, yes. It does. They are not playing. But ukiweka hiyo 1 million saa hii
No, you
Watawin
useme
see, no,
Senegal.
game ya Senegal watapiga Senegal.
here my argument.
Watashinda.
I don't think the money mattered that Chan. This was an opportunity for players to be seen by other teams. This is like a big platform. It's like Kenya playing AFCON. No, this was a bigger platform for players to be seen outside. And we have seen players going. It's not like we've not seen players going. And that's why I'm saying like money was not like the bigger thing here. It was like the platform, like, wacha AFCON itafika, watu watajituma. Watu wanataka kuchezea nje. It's not like, okay, money was good. Hadi mimi kuja tu ni unipe do uniambie ufanye hivi na hivi, nitaifanya vizuri sana. But I feel like this was a platform for them to showcase their talent. Wale wanataka kupochiwa outside the country, I feel like that was the main thing. That's why ulikuwa unaona wanajituma. And I feel like some walikaziwa, someone like Alpha Onyango wanted to go, but Gor Mahia walimweka. Yeah, so I feel like it was just a bigger platform to showcase, but money still was something to them. It was like a plus. It was like a plus to them.
At least wanapata macontract.
But huwezi sema story ya do because pia Tony, tusidanganyane. People need also to differentiate players wenye walicheza CHAN or Harambee Stars ya CHAN na hii Harambee Stars ya saizi. Watu tusidanganyane.
Na walikuwa wanasema hii timu ya CHAN ndio ingepelekwa kwa World Cup qualifier.
Wacha nikuambie.
And that's why you are seeing like, kidogo tu, that's why you are seeing like these international players when they come, hawajitumi.
Yeah.
But these others wanajituma.
Wanajituma.
See,
And that's the difference because they already wako penye walikuwa wanataka kukua.
Yeah.
Lakini hao wengine bado wako kwa ile ghetto yenye wanataka walipo ndio wanataka kwenda nje.
yeah. And then look at the quality ya Morocco, the Morocco yenye tulicheza nayo. Is it the Morocco that we know?
No.
Oh.
Ni kina Amrabat?
Nope.
No.
Ni kina nani, Hakimi?
Hakimi.
Hakimi.
So why are you telling me at do okay, sawa, poa.
But the Morocco ni kwamba tu ni jina, ni Morocco, tulipiga Morocco ama tulizuia Morocco haikutufunga. But sulete Kenya na Morocco ya saa hii akina Hakimi uone what will happen. So tusidanganyane.
It happened kesho na Senegal.
Hawa sio kwamba mimi nasema kwamba mtazamaji labda anasema ama hana point kwamba pesa kidogo ilifanya watu wakajituma, lakini these guys are professionals. That's why we call them professional league or professional footballers or athletes. They have to differentiate between when kuna some incentives zimeongezwa ama ni wakati gani ambao tuko kwa sahizi. Even in EPL or national teams like England, they are all motivated. Only that haziwekwi kwenye mitandao na they are all motivated behind the scene. I can tell you.
True.
For sure.
And kuna wakati wengine hawako motivated. Kwa hivyo hii kitu ya football, watu waelewe kwamba football team sio coaches na wachezaji peke yake. There are a lot of people and a lot of things ambazo zina happen na zina exist behind the scene.
Haya. Maoni yake kocha Mseto. Na kuna mwingine anasema, I'm Stanley Malava from Kipkaren River. Siasa iko kwa football ya Kenya. Wanasiasa kindly keep off, ni maoni yenyu, kindly keep off the Harambee Stars office and players. Stanley Malava from Kipkaren River.
Angetueleza zaidi vipi?
Yes,
Yeah, kwa sababu huwezi kuniambia Oyunga, I mean Ayunga is not a politician.
Hey.
Brian is not a politician.
Sure.
Nani Lenkupai failed to score in front of the goal, is not a politician. Tungekula ile game. Lakini maybe angetuambia kuna siasa in terms of selection. Kuna mwenye angefaa kuwa hapo na siasa ikaingilia haku. So maybe atutumie pia atuambie how, because if tutasema ni just because a politician motivated players during CHAN, you cannot say there is politics.
And again, I'm thinking it this way: if it is like the politics you're saying, like I can pay my way to the national team.
Unless he can prove it.
Olunga angefanya hivyo. Yeah. He has money, he can pay aingie kwa team.
Exactly.
But we saw he was so unbothered. So I don't think it's that kind of politics. But
Maybe atuambie, but
Ama anaongelea politics gani?
atuambie politics gani?
Maybe a selection, like kuna player wa FC amechukuliwa recently.
Ama anasema hakuna
Their form is bad.
Maybe.
ama anasema hakuna player wa Northeastern na yuko kwa team.
AFC hawayuko. AFC hawayuko.
AFC wako chini, AFC wako chini.
Yeah.
But unajua pia hakuna mahali ya kukosi politics.
Ah, lazima.
So kuna pia politics ya ball.
Yeah, lazima.
Politics ya ball lazima tu nayo itakuwepo.
Iko.
Yeah, politics.
And I can tell you the president ako na team anashabikia hii Kenya.
Sure.
Akitaka anaweza sema wale wachezaji wawili kutoka kwa timu yangu wafanye nini? Waselektiwe.
Yeah, true.
Team manager ako na team ana support hapa. Even the coach ako na team.
And how are they benefiting wakifanya hivyo?
Na kitaka anaweza kuleta, lakini mimi as far as I'm concerned nafikiri Benny is the one in charge of the team. So if there is politics, he is the one.
Politics was there.
Atuambie.
It was there before in terms
Atuambie.
Yeah.
of selection. It was
Yes.
Yeah.
there before, but not in Benni McCarthy's
Yes. I
And also the
favor.
honestly feel
current federation. Yeah.
maybe kama iko maybe ni ile tu ya kawaida, but kidogo kuna some improvements.
Yeah.
Haya. Naambiwa, lakini before kuna comment nyingine hapa, mwingine anasema this is Ralph from Gachie. Anasema show imewaka moto. Mwingine anasema, hey, I think we should have a system of play from grassroots where everyone will adapt to it. Ni Peter Kioko. Thank you, Peter. Mwingine hapa katuma, hajatuma jina, amesema tu prayers full stop, prayers full stop, prayers.
Maombi.
Maombi. Ya Pastor Kanyari. Haya, mwingine anasema hapa, hello, this is Abel, whichever. Kenya should trust the team with local managers. These issues of giving foreigners 2 to 3 years contract will never work out.
Na pesa.
The thing is, we have tried. It's not that we have not tried. We have tried. We are seeing the under 17, Simuluya is there. We saw the time of Kimanzi.
Kimanzi was there, yeah.
Yeah, so we have tried. Firat, when he was there, see, technical bench, Muluya was there still.
Kina Ghost walikuwa huko.
Yeah, we've tried.
Yes, she's right. There is a comment mjamaa amemeka hapo.
Wagashie, I feel, I don't know.
Akashasema tu ni poa. Mwingine anasema the system play grassroots, everyone will adapt.
Aha, that one.
Yeah, Peter Kioko.
Tony, that is where the problem is. Why? Hii generation ya kina Olunga saa hii ikitoka, hao wenye wanakam ni kina nani? Wanatoka wapi? Wanakuja na mentality gani? Wanakuja na system gani? Right now, if you talk about England team, kina Chadbury Hall wako kwa line wanakam. Already tunajua wachezaji, already tunajua na tunajua system ile inatumika.
Future.
But Tony, do you know that in Kenya we have football curriculum? Celine, unajua tuko na curriculum hapa ya ball?
Curriculum football, like serious.
In schools.
In schools?
No, ya ball curriculum developed by the FKF and the other bodies.
Where?
We have a curriculum, we have a philosophy in Kenya.
Wanasomesha watu wapi hiyo vitu?
Now go down there, ask coaches, even those coaches with academies.
Ama iko wapi?
Waulize kama wanajua hiyo kitu. Number two, umeona system ya coaching ya macoach. Okay, hiyo hizi classes zimekuwa revised. Right now, federation branches zinafanya what we call, they are doing right now, inaitwaje? Kuna basic. Sahii makocha hawaanzii class ya D. Wanaanzia kuna inaitwa, is it development something. Kuna ya kwanza ambayo inaenda for 5 days. Then kuna pia another mandatory training yenye lazima upitie ya watoto. So hizi vitu zote ambazo ziko hii Kenya, they are not talked about. And that's why people don't know. Mtu anataka kuamka siku moja ajiite coach. Na hizo story ambazo tunaongelelea za philosophy, za system, zote zinakuja down to coaches. Kwanza kabisa, tukue serious na Selina anataka kupata ganji kutoka kwa wachezaji ama Michael. Yeye anaamka anaandika hapa coach, anaitisha wazazi watoto na wamlipe pesa na akue academy. Tumalize hizi vitu so that we have systems na macoach ambao wanaeleweka. In England huwezi amka leo ati unaenda ati kucoach football.
Ah, no.
Are you allowed? Are you licensed? So hizi system zitakuwa introduced tukiwa serious. Ukienda Ongwaro academies ni kama 300, ukienda Idhaka ni kama 50, ukienda Eastlands ni kama ziko everywhere. Are these kids taught the same thing? Are they told that hivi na hivi na hivi?
Good question.
Ama ni slip him, slip him, slip him, handle, tackle na hakuna kitu.
Good question.
But I think I've seen a grassroots product in Harambee Stars, Lawrence Okoth, from Michael Olunga Academy.
They are there. They are there, they are there.
I don't know if school games count as grassroots because we have so many players from Kakamega High School.
The likes of Aldrine Kibet,
I don't know, but maybe it's a different kind of grassroots he's talking about, like where you nurture a kid from very young and then you bring him up in that sports, yeah, in that kind of setup until he becomes a professional player.
Patches,
But let me ask you something. Hao watoto ambao unasema from the likes of Madira, inaitwaje, St Austin, hizi shule kubwa kubwa, St Anthony's, hao watoto wanapokuja huku, how many of them ambao unapata in our take few weeks or months to adapt?
St. Anthony's.
Yule mtoto anakuja akili yake ni ya ball na alianza akiwa mtoto mdogo. Unajua pia inasaidia. So what I'm talking about is system kuanzia pale chini na kunyorosha mambo that if Mseto Football Academy iko na coach na iko na academy, is that coach qualified to handle those kids? And tukishamalizana na hapo, is Mseto registered under the law? Is Mseto able? Sasa tukitoka hapo nao tunauliza coach, unajua kuna curriculum ya ball ambayo kuna watoto Kenya kunafaa kuwa na under ngapi, under ngapi. Kuna mtoto saa hii unaenda unasikia ati coach are uko na under 10 unipe friendly. Bwana, Kenya hakuna kitu kama under 10. Ati kochare uko na sijui under 14 unipe friendly. Bro, hizi vitu acheni kutengeneza. We have under 11, We have under 15, we have under 17, we don't have under 16. Unaona, so unapata iko shida, Tony. Wengi hawaelewi hiyo curriculum ndo inaelezea. Inaeleza namna gani, Tony? Mtoto ambaye yuko 5 years old anafaa kufunzwa nini? Mtoto ambaye yuko 7 years old anafaa kufunzwa nini, Celine? Mtoto ambaye ako 9 years old nini hafai kufunzwa?
Yeah.
Na anafaa kutrain for how long?
Yes.
Na huyu mtoto wa 12 years amefikia wapi? Amefikia kufunzwa technique? Amefikia kuachiliwa ajibambe? Unajua 5 years ni wakati anataka sasa kupenda ball, ndio akili yake inafunguka nao, unahitaji kumuonesha ball is a good thing ambayo inaweza hivi na hivi na hivi, umwelezee.
Yeah.
Mtoto ni wakulia, sio hey, amka, ball ni ya watu wakubwa, si wewe ni wanaume. Ni 5 years old. So that's the curriculum I'm talking about. How many people understand these things?
Hiyo ni noma. Haya, maoni yenyu hayo, lakini tunajua lazima ifuatilie mpangilio. Rahul Chelo kutoka Kericho anasema Brook talent iko Kenya. Sija amaanisha nini, anasema tu Brook, Brooke. Pengine ni misspelling imefanya. Talent iko Kenya, what is needed is just nurturing it and exposing the young to get to play time. Hi TV47, I'm Ken Nyakundi, Nairobi. To help Harambee Stars perform better, we need to invest heavily in football academies. Vitu nasema.
Who? Who?
In every constituency and more so on both our secondary and primary. This, of course, these structures are already existing. We already have these things that are already existing so far. Anasema let's support community clubs, AFC, Gor, Shabana. Mi kuna siku nitauliza kwa nini hii Tusker isiitwe Samburu FC.
Hey, my
I'm just saying. Yes. Kwa nini umebaki na Tusker?
Why Samburu?
We angalia majuu. We angalia majuu. Compare tu majuu, enda angalia English Premier League. Umeona hapo kama ameandika hapo Guinness FC. Comment ingine hapa, nothing like motivation that is corruption, those guys are earning their salary. Maoni yenyu. Mwingine anasema sisi kama wananchi hatuna la kufanya. Cha muhimu ni kuachia kocha aendelee na kazi yake ya kuinoa timu na tuache pang'ang'a mingi kuhusu what should be done. Coach has every tool to do what is required.
Huyo Mungu ametuamulia.
Hey.
Huyo amekuwa personal.
Ametuamulia bana.
Huyo amekuwa personal.
Hajasema jina yake ndio maana hatujakuja huko. Mwingine anasema Steve from Nakuru, Jonah Ayunga ako fiti, but you know Joseph Okumu is not in the squad, but the coach is doing good. There's difference between local players and international players. Hayo ni maoni yenu ambayo yanakuja kwenye WhatsApp. Namba ya simu ni 0795045864. Tupigie tusikie maoni yako. Najua ni 33 minutes. Skola, nataka niende break ama tusukume tu mpaka tupige shughuli mbili tatu. But I think tunaweza achia hapo for now. Tumeidrag topic, but it's a very emotive topic. Iko na mambo mingi ya Harambee Stars because it carries the national flag. World Cup qualifiers, European qualifiers actually. Naangalia hapa fixtures fulani. Kuna Kazakhstan versus Belgium. Turkey, Bulgaria, Georgia, Spain, Cyprus, Austria, Liechtenstein, Wales, Denmark, Belarus.
Hiyo pia iko juu yetu kiranking, eh?
Hiyo ya Liechtenstein, eh?
Christina, ai, chini.
Pia wako juu yetu.
Juu jina ni ndefu. Hata sisi
Chini, ako chini.
Haya. So those are the World Cup European qualifiers zinaendelea. Najua kuna friendly zingine pia zinafanyika tu saa hii. Friendly zingine, for example, Lesotho versus Malawi, Russia versus Chile. Hizo game mbili zote ziko 0-0. Leo usiku nasikia Tanzania ambao ametoka katika kura watakuwa wanaenda kukutana Kuwait. And then
Hey, majirani, mnasema mumeenda Kuwait.
ameenda kungoja huko. But let's take a very, very, very short break. We'll be back, of course, to discuss about our local league and, of course, English Premier League. Alafu, of course, tutakuwa tunafunga kipindi. Don't go away.